Ah, karibuni wadau na wadauwezi. Rada broski.
Aje bro.
Fiti fiti. Manze, guys, karibuni episode 27.
Aha.
Tunasonga tu. Lakini tunasonga na hiyo sehemu. Hamutu nini bana?
Please
Like hii imeishi kuwa the intro ever. You guys, man.
ever Spotify, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, the After Pod.
Oh, by the way, yeah, tuko na Spotify shit. Guys, wale hamwezi ona, you know, the video pale hivyo Spotify kuna audio, mnaweza kaa chini mnasikizanga such stuff. And guys, welcome back to this episode. And Maiji, what's for the weekend?
What's for the weekend? Hey, wacha hata tuanze na hii story tu.
What is for the weekend, bana?
Ukiwa mdogo ulikuwa unaona nini jioni?
Kuna nini jioni?
Program gani?
Hebu specify mdogo mdogo kiasi gani?
Okay, Citizen. Junyi mlikuwa watu wa Mago TV. Citizen mlikuwa mnajionea nini?
Storm of the Paradise.
Aya. Before Storm of the Paradise, there was a Kenyan program yenye ilikuwa inakujanga. Some of them zilikuwa gani?
Citizen.
Okay.
Mi najua akina Inspector Mwala, akina Mother-in-Law, kulikuwa na nini ingine?
Ehe. No. Mother-in-law,
Tahidi High.
Tahidi High, Machachari.
What else, what else, what else, what else? Mashashari, yes.
Kwanza, do you know growing up, I envied these kids. Manze nilikuwa najiuliza, nitaingia aje program? Manze, nilikuwa naona wase manze, guy nilikuwa naona kama dunia yangu yani inaisha.
But then unakaa hivi chini huko, okay. Hizi mafala, like hizi madoanzi, I mean, like asimaanishi mafala mafala, ni ile tu, it's just a term tu tunatumianga.
Ile tu Kikuyu. Yeah, Kikuyu we are
Like nimekaa hivi chini niko like manzi hawa ni rika yetu, lakini sisi tu tuko mwenyewe tu.
What? Do you
Tuko tu mwenyewe tu.
know the lead actor alikuwa wa hizi area zetu?
Hu.
Baha?
Kaibahai karagako.
Baha ni wa hizi area actually.
Serious?
Ile side nyingine ile ya kwenda na Mudhuri huko.
Ah.
The cousin tulisoma na yeye. Cousin yake tulikuwa naye class moja nikiwa high school. Kuna time hata tulikuwa hii area, si tumetoka kukula metura, tumeparara tu, tumevaa macrocs tu ziko na matope. Mzee manze alikuwa amedunga teams kile na jacket. Manze, unaona venye mademu wanamwangalia manze.
Wewe umeona picha yangu ya kitambo venye nilikuwa nimevalia.
Uniambie.
Alafu those are the guys wa rika yetu those days.
Guy.
But these guys are wearing it's like now it's the modern days sasa.
Manze, nilikuwa namwangalia hivi, nilimcheki mpaka niko, guy, nitafikaje hii life? Sawa? So, acha nikupe background story. Chris Brown, Justin Bieber, Selena Gomez, nani mwingine? Akina Ariana Grande. They all have one thing in common. Wanasemanga walitumika mahali when they were starting out. Cause unaona hao walianza fame wakiwa watoi.
Wakiwa watu yote hiyo.
Hata Michael Jackson. Michael Jackson by the time hata alikuwa around his 20s, 30s, alikuwa na buy toy cars acheze nazo.
Jua kupata hiyo
Alikuwa anaita watoi aendeshe. Yaani ilikuwa ina mpaka watu walikuwa wanastuka. Bas, wanashangaa mzee mzima, hiki kitu inambamba nini? Apparently, umzee hakuwahi experience
Hiyo ile childhood yake.
na maisha. Kuna time hata alisikia ati mzee anaweza enda supermarket, a shop, atoke nje hiyo super. Ilikuwa inambamba. Yaani unaweza ingia super, uchukue kitu hivi, uende kwa counter upeane, utoke nje na hakuna mtu hata atakuuliza. Everyone is like, hey. Ilikuwa imefika mahali mpaka anasema simuone venye mnaweza nivalisha hata mimi tu niende nisikie. Cause by the time that guy was 5 years old, he was in the limelight. He never enjoyed life. Chris Brown the same thing. With after kwanza ile vita yake na Rihanna. You know he was always judged for that fight na Rihanna. Mpaka wa leo Chris Brown suffers hizo effects za nini na Rihanna. So kuna time alikuwa anaingia jela, anatoka, yani ako tu na fujo. Justin Bieber tuliongelea story yake. Vitu ni kama Dede alifanya ile kitu. So wanakuwa na childhood trauma. Na hizi ndio vitu zenye watu hawasemangi. Tukuje kwa manzi wetu. Back in Tuko 2025.
Mhm.
If I'm not wrong, 2022, 2023.
Mm.
Lady fulani anatuma screenshots.
Mm.
I saw those screenshots. So this is not allegedly.
Mm.
This is something that happened.
Mm. Mm.
Huyu boys alikuwa anamuomba pesa. Anamwambia kwa mali stuck, hayuko mahali pazuri, anahitaji do, huu ni sort.
Mm. Mm. Mm.
So nikaa huyu msee alikuwa ameanza kuishi wana do.
Mm.
Sijui nikaa Citizen haikuwa inawalipa vizuri.
Mm.
Aya, so nikaa alikuwa na sijui ni kukon watu ama ni sijui tutaiput in what terminologies, but alikuwa anaomba pesa the wrong way.
Mm.
So hii ninja kumbe ilikuwa na shida ya betting. Juu alijaribu YouTube ni nini hazikuwa zinajipa.
Mm. Ni magambling tu. I guess I nishaisikia story. Eh?
Now life has become so bad.
Mm.
So hii ilikuwa story ya last year. I don't know why people are talking about it this year. Me had had this story last year.
Unajua kuna watu hufikishangwa na mavitu later on, eh.
Later on. So apparently Baha sijui kama ako OnlyFans ama alitumia dem video. I don't know. Lakini from the way watu wanaisema online. These are not my words. These are what people are saying online. Anatumianga watu video akinyonga umlipe.
Okay, I knew nilisikianga about kunyonga, but sikudhani that's what's going on. Kutumiana analipwa. Imagine now, wacha ni make it even practical ni kidogo. Bro, umekaa hivi. Uko live stream?
For 100 bob.
For 100.
In my pocket I have 100 bob.
Surely.
And sasa unajua mimi kisa kitu inanibamba ni venye watu wanamchongoa.
Mm.
Umse anaingiliwa. So they are making fun ati yani inches zako zilipotelea kwa makende. So I have not seen
Do you know even apparently nionanga mtu alipatanga mtu fulani alikuwa na yeye inbox akamshow, hey, niliona ako kakitu. Hey, and apparently nakuelewa.
I understand what you are doing.
Nakuelewa. I understand you. Mm.
Ndio hata walikuwa wanasema ude mwenye alikuwa na con sijui 10K, 20K, sijui 30K, ati walikuwa wanasema yani utumie huu ninja hii pesa yote ukifikiria atakulisha, alafu hizo ndio inches unapatana nazo.
Mm. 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 Lakini mbona inches ni issue?
Mi hata tuyuko kwa inches. Bro, this guy was at the top of the top. Sawa? Amecrumble aje to a point of
Mm.
you're making unanyonga.
Mm.
Okay, tuseme alileak hivi, tuseme alienda kutumia demu wake, tuseme he was not doing it for the money, alikuwa anatumia demu wake. Of which by the way I still find it very weird.
Mm.
Me, I'll say it for a fact. I will not do such kind of stupid shit.
Why would you even think of it?
Mbona mnaonana uchi? Unamtumia.
The fact tu umekuwa tu uchi, hata leave alone ati stories za kunyonga bro. The fact tu umekaa tu uchi, unatumia na video. It doesn't ati depend ama ati ni nini tunaona ama nini. Wewe uko tu uchi. Umetumiana tu mavitu zako huko.
Do you know even the girlfriend alikuwa ameshikwa with such kind of a story?
I don't know what these guys are up to, but
No, but they on a real. Demu yake kuna nude video zake zilitokea.
hey. Pia yeye aki
No, but yeah, okay, yeye alisema yeye alikuwa anatumia the boyfriend mwenye alikuwa na date your time. Video. Sasa uboy akaamua kuleak. This is not the sad part. Hawa si wako na mtoi.
Man, by the way, that's even weird. Hebu imagine mtoi wako tu aamue tu siku moja.
Hey.
Siku specific on whose kid, but imagine your kid akae tu siku moja. Unajua tu kuna phase fulani ya life tu mtu hupitia. Si you know, you just know. Uingie pale tu kwenye mtandao incognito pale shiko, si unajuanga hizo vitu?
Incognito.
Incognito mode.
So unajua?
Exactly. Amesema, unaona, ameshasema.
Anajua, amekubali. Amekubali.
Sasa imagine mtu wako tu amekaa hivi like kwa bed. Akona kiguta na kikiria na kinyamus hapo hivyo nini kando. Nafinya hivi incognitos yenye Shiko anajua. Kidogo kidogo
Aongeze brightness, apunguze sauti.
aongeze brightness, apunguze sauti. Aone mzae wake ama aone madhake.
Ako. Ah!
Bro, kama ilikuwa hivi, yote imeisha hivyo.
Ah! Nunge. Wacha hivyo. Unaona venye hivi tunakula story.
Mm.
So one day imagine kuna mtu wa hizo enzi mwenye ni age mate yake, maybe apatane na video yetu.
Mm.
Tuseme tu wakorofishane tu mahali tu.
And then usikie, "We kwenda we na mama yako." Eh, my God.
Nilimwona pale hata haja ati hata ati akirekodi ati ati amenyoa.
You will never heal.
Hakuwa amenyoa.
I saw that video.
Eh,
The thing is, at that time, maybe by the time huo mtu anakuwa mkubwa, maybe atakuwa anamuona hivyo.
Sure, definitely.
Eh, but huyo dem ni mrembo.
Me okay, acha nisichome. But either way, bro, hata kama urembo man.
Tuma view once, jamani.
Ekeni kitu v1 hii story iishe.
Tuma view once if it is a must.
Why keep it? Na mbona utumiane?
Will you record yourself having sex probably?
Alafu nikirekod nifanye nini hiyo footage?
I don't know, because people are actually doing it.
Why would I even record myself having sex with someone? You know, actually, I had a friend. This guy showed me video yake akirekod akikula demu.
Uongo.
My God, bro.
Ukaangalia matako ya mtu unajua.
Sisemi ni yake. Si relax ni kuonyesha alikuwa ameiweka na ngo gani.
Ah.
Huyu msee anapiga dem za nyuma, unaona?
Eh. Eh. Eh.
So ako
Motherfucker. Eh. Okay, si mbaya.
niko
Eh.
aje, how, why
Kabla mkulane wewe una record.
this ninja, by the way, nile sitamtaja, but this guy, by the way, he's very comfortable.
Ali okay, sawa. Eh.
Dem anatoa tu masauti zake pale hivyo, lakini ako watu ako recording, ako recording, recording. Niko okay,
Na akakuonyesha hiyo video.
nigga showed me mpaka niko hivi, alafu sasa ndio sasa nikaona like mahali kadik kame nini imeshow kidogo, niko
Ah. But they keep your shit to yourselves.
Guys, kenye mna record huko nje manze, jiekeeni
First of why are you recording?
man. But mi najiulizanga one thing. Okay, if you wanna record, endeni mkaandikwe, endeni mkafungue hizi masiji zinaitwa X videos na mawhat na ma Pornhub. See, you can open yourself pia yako.
Eh.
Sisemi wewe you can, lakini I know see someone, mtu anaweza,
Eh. Kuna best yetu mmoja ako na account huko.
unaona. Go do that. Mbona uende ukitumia watu? Wacha mtu akuspotie kule.
Eh, lakini porn za Kenya si uchoma, bro.
Eh, bro.
Porn za Kenya unajua hutumia mpaka zile mattress za high school.
Bro, Battlefield haijali.
Na wamejifunikia. Ah.
Battlefield haijali.
Why record such kind of content tupostie, eh?
Sasa hiyo mattress unaona hapa hivi kwa edge iko na imetoka nje kwa ka sponge.
Eh. Imetoka. Eh.
Why do such?
Keep your ish to yourselves, by the way.
Eh, manze, if you have to record, manze,
Unless you are doing it professionally, jieke.
uko hapa hauna kazi. Tuanze hapo. Hauna kazi. Si maanishi hao, namaanisha now this other, you know, hii nini mkundi ingine.
Eh.
You're recording yourself, hauna job, hauna shit. Alafu unakuja una
Unakumbuka ile video ya Alicia Kanini akijikunia?
ah, fuck. Yes.
Oh, imagine one day apate mtoi. If mimi ni mtoi beste huyo mtoi wake.
Bro, si nakwambia, if I ever find a video of the sort, alafu na cheki huyu ni mzazi wangu, bro. Sidhani hata hiyo respect haiwezi.
I will hata kukuangalia na macho. Acha nikwambie, if I am taken back in time, tuseme tunasoma na mtoi wa Alicia Kanini.
Haiwezi.
Bro, wacha nikwambie na suspendiwa on a daily basis.
On a daily basis.
Sitaikosa mchongo.
But then ever umse uende tu umpate tu anakula ngumu, umuombe aseme oh ah ah ah
Sitawahi kosa mchongwano yake. I will never lack. Oh. Wewe na mama yako anazikuni hapa hivi.
relax, tulia, wacha upango.
Acha upangwe.
Cause man, if you know the shit wanafanya, alafu mse anakuonyesha hapa ati oh, bro, natema natema.
Mama yako alikuwa anazitema. Na nyanya, kwanza ilitoka nje na nyanya.
Natema ilitoka ikiwa maji maji. Wewe unasema nini? We tunasonga tu mbele tu.
We move on swiftly. Haya. We more naked people. Diddy was arrested.
Yeah.
Right? Do you know lawyer wake ameachana na yeye?
Yeah, alibede alisema yeah.
Yeah, ameosha mikono.
I'm done.
Do you know what other allegations are coming up? Bro, me, but I don't know if this is the price of becoming a billionaire in America. I don't know if this is the price. P. Diddy ameachiliwa tena kesi zingine tena mpya.
I guess we will say each and every day too.
Sawa. One of them, pedophilia. Not pedophilia. Necrophilia.
Hold on, nitakufunza hizi terms, sijali.
Actually kidogo ningefloat lakini
Sawa, moja inaitwa necrophilia. Uishikilie.
Necro.
Ya pili inaitwa necromancy.
Necromancy. Educate them.
Let me educate you word for word, muelewe what I mean.
Educate them. Ni kama ninajua. Anyway.
Necrophilia. These are people wenye hulala na maiti yenye imekufa.
Do you know actually nilikuwa na idea cause necro something ni kama kitu imeoza. Si ndio? So sipo, but anyway, go on.
Sawa. Necrophilia ni mtu mwenye yulala na maiti. Huo ni wa kwanza. Akaona that was not enough. Uone yenyewe huyu msee ni bazenga. This is a pure beast. He's also practicing necromancy. Necromancy ni watu wenye ufufua spirits. So, aya, unaona kwa wachawi. Sawa?
Necromancy.
Kuna uchawi, now there is dark uchawi. Yaani kuna mchawi hata anaweza kukwambia
Kuna mchawi wa nini grade 1 na kuna
hii hata hiyo hata si hatugusangi. Sawa? Yaani watu wenye ufufua maiti, unaona wewe ukikufa, si mwili yako yubaki hapo. So tunafufua soul yako. Tunataka kuiongelesha. Necromancy.
Yeah, I understand.
Yes. Sasa hiyo sasa ni watu wenye sasa ubeba ma dark spirits wanakuja kuziongelesha.
Why?
So you tell me, becoming a big bro.
Kwani hii pesa
Ay. Ni do you know even as a lawyer ni kama alikaa tu hivi tu akafungua tu.
by the hii sasa hii roho safi. I can't.
Ona haria. Alikuwa ile guy.
Hebu wewe, no, hebu wewe imagine you are handling such a case ukiwa lawyer. Utarusha mistari gani za kutry kuokoa mtu wako?
Alikuwa mgonjwa akili. He was sick in the, how do you explain such kind of fish?
Hata wewe mwenyewe utakaa sick in the head literally.
Unakulaje maiti?
Hata wewe mwenyewe utakaa sick in the head.
Haya, wacha nikupe example ya umaiti.
Hey.
Saizi wewe ukufe Njoro. Sawa? Hii ni na nwanda alikuwa anahitaji baby oil hiki kise. Naona kilikuwa kinahitaji hiyo baby oil yote.
Riga ati rigor mortis zilishafanya ile. Stay yani.
Manze, ujue that's an hour kwanza ya kugonga magoti ya mtu ifunguke kwanza miguu.
Bro.
Juu I'm thinking if tunatoa maiti, juu ukiekwa kwa coffin unakuanga
Sawa na haumi.
eh?
Haumi.
Si labda inawarmiwa, si labda mwili inawekwa kwa microwave. Si labda kuna microwave kubwa kwake. Eh.
Lakini we bro ndio ufanye shit kama hiyo. Man.
Sijui hauoni ladha na wanawake wengine. Didi, the ugliest girl amekula, might be the prettiest girl umeweza naona hii dunia yote.
By the I know at some point pretty ya mtu fulani hiyo ni ugly kwa mtu mwingine.
I swear.
Na handsome ya mtu fulani hiyo ni ugly kwa mtu mwingine.
I swear if we took Didi tumlete hapa, umwambie hii hoteli inakuwa ya maana.
By the way inakuanga hivyo.
Hii hoteli
Hiyo ni kwa kama sasa.
hii anaweza kukuangalia, hebu niletee mademu. Mademu niko nao bro.
Na we unakuja na wale unajua ni mape.
Umekuwa manze.
Nafika kule mnakuwa acha nisiseme.
Ako adios. Adios bro.
Lakini for you to get involved in such acts, bro, unaweza kuwa uko sawa kweli?
Kwani alikuwa sawa to begin with?
'Cause man, maiti.
Ai. Wewe nimekukupa story fulani ya Didi. Aliandikanga mbochi. Alikuwa anatembea akiwa uchi tu kwa nyumba tu. Hamkuli, hamfanyii anything. Anamwambia just look at my dick.
Hivyo tu.
Like he will, yeye alikuwa anataka usifanye anything. Look at my dick.
Angalia tu hivyo tu.
Where as in he gets turned on by you looking at his dick. Ati ingekuwa tu imelalisha hivi, ati imelalisha, yeye anataka tu uiangalie tu.
Alafu afanye nini? Alafu afanye nini?
Ukiangalia and then anaendea baby oil.
Isha stretch.
Thanks.
Anafanya ile.
Anajui, wajua tu alikuwa anataka tu uangalie tu.
Oh fuck.
Like that's how messed up he was.
Kuna mtu huko nje ndio ambao sijui paka guze guze wapi sijui nini. Ye tu ni eye contact kidogo.
Nikai stingo fulani ya kuweka kidole kwa matako ya mwanaume ndio ambao kabisa.
What the hell?
We kwenda na kwa kosi yenu mnafanyanga hivyo wanyama.
Nilifanya hivyo, ulisikia tunaweka wewe ulisikia naweka ng'ombe mkono ndio imbao.
Si wewe ndio ulinifunza hizo story. Si wewe ndio ulinifunza hizo story.
Wewe ulisikia naweka mkono kwa ng'ombe ndio imbao.
Unakumbuka ukitu educate, you educated this podcast. Mnachukuanga kitu mnaweka kwa matako.
Hiyo sasa Honestly, okay, sikatai kwa matako kuna kuanga na mahali utapata the sexual organs zile zita trigger the male ones.
I will never forget. I will never forget. Ngoja.
Lakini bro, either way. Tuondokeni tu ndume kwanza. Tuondokeni tu ng'ombe kwanza. Mwanaume gani anakubali?
Wanaume ukubali. Mpaka kulambo matako, hujasikia wanaume ulambo matako.
Mimi bro nione tu umekuja, simaanishi wewe, naosha tu dem, nione tu amekuja tu anafanya hivi. Ah bro, hii ni kesi. Ah, hiyo.
Kuna kushika na kuna kuingiza kidole kwa matako yako.
Ah. Mika kushikwa ni shida, literally.
Ni shida.
Kuna niga inakubali hii.
Hebu jaribu kulambwa matako alafu uniambie.
Bro, hizi vitu unafanyanga hizi vitu, si ndio?
No, I'm just saying.
No, unasema ni lambo alafu nikwambie. So which means you know how it feels.
Si ndio uniambie. See, me, I want to know.
No, you know how it feels.
Okay. If you tell me,
Hapana, mi bro nisikizie.
wewe, baby ningetaka kujua someone who has done that. Cause, lakini Kenya huwezi fanya hizi stingo zingine.
Bro.
Umetoka kukula avocado, omena, alafu umeenda kufanyia hivi mtu.
Mayai boiled. Unafanya hivi kidogo amefungulia njia imetoka yote.
Nyanya ndio hiyo.
Nyanya haijasiagwa vizuri wewe tu.
Alishakanilia amemwaga manyanya huko hivyo.
Ah bro. Ah wewe, mandoe mnatuangusha huku nje.
It's a thing.
Si umumunywe basi.
Hapana, wanataka matako.
Nduke yake mamumunywo.
Ai. Let me tell you the amount of poverty yenye iko huku hivi nje. Bro, unaweza shtuka.
But trust me, staff moja and niligundua almost each and every one of us, kila mtu ni perverted. Ni ile wanakuanga tu chini ya maji, lakini hii
Level. Aya, acha nikushow the easiest levels. Acha nikushow the easiest levels zenye zikuwa.
fuck.
Wewe kuna ile type yenye unapenda kwa mademu. Mimi kuna ile type yenye napenda.
Of course.
Sawa? Ukiangalia that's poverty. Ni venye tu tunasema ni type yangu.
Ina make sense at least ni ile tu kila mtu unajua like tena kila mtu ako na preference either way.
So kuna mtu ako na preference ya anataka kulambwa matako.
Ah, mimi hiyo hapana.
Kuna wanaume, by the way, I wish day moja tukivuma, I swear hii podcast ivume, we will be inviting gay people huku. Okay, si huku, tutatafuta mahali venue basi.
Sawa.
We
Okay, sina issue but I'd love kuwa na ka small interaction. Nisikie tu vitu tu huku nje.
Venye huongea.
And guys, okay, sawa judge either way. But kuna ile tu kuongea. Juu unajua pia kuna watu huku nje like wako. Ndio mimi nafanyanga hivi like is that really normal for me to do this? I'm sure akipata insights za mtu mwingine, asikie mtu pia anafanya something close to that, atakuwa like, ah, siko solo.
Wacha nikushukuru story.
By the way, I think we should have this forum.
Kuna msee nampata akiangalia clouds. Amebambika. Amebambika na hizi clouds. This is the one. Namwangalia tu akiangalia tu clouds tu. Amezipiga picha. I knew this guy was gay, but sikung'ang'ana vile. But nakuwa na feature, I'm gay, I'm gay. You just know I'm gay. So the two tunaamua tu kuongea na huyu msee.
Alikuwa like anatoa hivyo.
Eh?
Alikuwa like si pengine anataka kuona kama
Yeah, alikuwa amenishow ni gay. Eh? Hapana. Aya, second day tukaamua kuongea na huyu msee. So nikamuuliza, jana what was making you happy? Akaniambia amepata sign.
Sainia?
Si from heaven for him to be gay.
Oh, it's a calling.
Akaniambia ati mawingu ilijiform shape ya a penis. So hata nilichoka hivyo kaa wewe.
Ah.
Sawa? Hata mimi nilichoka.
Why would you? Okay, sawa.
Hata mimi nilikuwa nimechoka. Niko hata wewe. So I was like
Yaani amekaa hivi na alikuwa sober.
nikaa nilikuwa nimetumia kitu.
Nikajua tu.
Besides the point.
Why? Okay, hata kama hizo clouds zinakujanga zinashikana shikana hivi kidogo kidogo. Why would you see a penis?
For a minute, nikaamua let me let this person, let me flow with him. Niko like, oh, so uliona dick? Ako like, bele niliona. Niko like, ndio ulizi.
I am sure ulimshow ile inakaa ina.
This is the following day. Akaniambia aje, so nikamuuliza, so because you were taking pictures, can I see the pictures that you took? Akaniambia sure. But then nilikuwa najiambia msee bado wako hai. Akitoa hiyo simu, nilikuwa najiambia if this is fucking high mpaka saa hizi. Hii ninja ilitoa simu, ikafungua.
Ika scroll, ika scroll, ika scroll. Akafinya. Hii time yote na jamii ni bangi. By then nilikuwa nimejiambia msee ni bangi.
Usiniambie hiyo clown ilikuwa imeshape kama pillow.
Wale alinionyesha hivi ilikuwa inakaa dildo. I swear for a minute hata mimi nilimwamini. Yenye kwani iko na viatu.
Bro, nitakushuku pia wewe.
Z, do you know for a fucking minute I was like, ama uliongeleshwa. Ama but then he went on to give me a lecture.
I think hangeangalia juu, angeangalia chini aseme this is a sign.
He had taken like 5 photos. Bro, it gets weirder than this.
Aisha angeangalia chini aseme this is a sign juu.
Siungoje.
Ah.
Sasa unaona shadow ya mti.
Mm.
Sijui alipiga na ango gani.
Mm.
Wallahi ili. Okay, hiyo ilikuwa inakaa kama matako, hata mimi nikubali.
Yeah.
But akaniambia ni matako ya mwanaume. But okay, I decided to just go with him.
Bro, huoni kama ndio ulikuwa ukirusha hizi shots?
Hapana. Those things weren't enough.
Mimi nashuku ni wewe alikuwa akiona kama ni wewe ukirusha.
The only thing nilijua tu amenipima ngoma.
Mm.
Sasa unaona hii sasa vitu kama hizi. Si kuna unaona kama hii carpet, si kuna venye unaweza shape shape.
Mm. Mm.
So alikuwa amechora shape ya dick hapo.
Mm. Anasema it's also a sign.
For him to be gay. And it is a divine calling. And no other, unasikia? No other man was called to be gay. So I am a special person. I'm like, aya, aya. Hey! Hey, yeah, mawena. Mapanga le, nikaona anyway. I was like, okay, it's fine.
Okay, kuwa gay lakini usianze it's a sign.
Usianze kusema tena it's a sign, it is divine.
It's a sign. It's a sign. Oh, you see the carpet, you see the trees. Eh? They shape like a bed. Look at the clouds.
But then, and I told myself, if even your bangi inafanyanga mtu like enemu.
Look at it. Ah, bro.
But then nilijiambia if ni bangi, cause that guy, and I could tell this guy is still high.
Unajua umenikumbusha ukiongelelea. Okay, wacha nisijiseme either way lakini as we moving on swiftly, swiftly, swiftly.
As we are progressing swiftly. Haya.
Shit.
Sasa ukipea dem mimba ni haraka sana ujue bado tuko kwa uchi. Nene leo tumeguzilia uchi. Ukipea dem mimba,
Vitu mnapenda.
Ukipea dem mimba leo, utataka kujua kama ni boy, kama ni dem, kama kuna deformities. Sawa? Gets interesting. Kitambo unajua bado walikuwa wanajua venye kama ni boy ama ni dem.
Mm. Mm.
Guess how?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Aha! Ubwa sana. So
How?
unaona bali ile yenye hutengeneza pombe.
Pombe ya.
So ilikuwa inachukuliwa and then wanachukua wheat.
Mm-hmm.
Sawa? Dem anaambiwa kojolea hiyo bali hapo hivyo na ukojolea hiyo wheat.
Kumbe litmus paper zewanga zina grow tu huku nje.
Hazikuanza juzi.
Hizi ziko kwa lab zinatoka wapi basi?
Sawa.
Si wangeka tu bali na hiyo. Anyway.
Sawa. Bali ingemea ya kwanza ya kutengeneza pombe ni kijana.
Mm. Now was it true?
Sasa
Mimi nafikiria uko na idea like kuna jua. Eh.
wheat ingemea ya kwanza awe ni demu.
Dem. Okay.
So bibi akipata mimba, pesa ya nini kikosa, endea ngano, tafuta bali, kojolea hapa.
Mm. Ngano. Mm. Ngano. Mm.
Kojoa hapa. Akikojoa unaangalia inamea.
Instant, like instantly.
Hapana, si, maybe si you mea probably after like a day or two.
Ningeshangaa. Juu venye unaisema tikojo haya. Inamea. Like I thought ni instant mpaka niko.
Sasa unaangalia. See?
How powerful is this urine man?
This was in Egypt.
Ama nakojoa like watu wawili.
Eh?
Okay.
Si obvious, si mkojo ni nyingi. Si utamwagilia hapa alafu mwagilie.
Ni watu wawili.
Si ni yako.
Of course.
Si ni yako.
Mhm.
Mwaga.
Yenye litmus paper hii ni kitu ya maana.
Litma, kumbe hizi vitu zilianza.
Litmus. Ah.
So, tuendelee tu kuhusu uchi ya watu.
Aha. Mm. Mhm.
Apparently ukikulana na demu, apparently DNA yako yubaki na huyo demu.
Mm. Yeah. Yes. Kuna watu nishaambia hii story na wakanipuuza by the way.
Sawa? Sawa? It gets more interesting.
Mm.
Mkikulana na demu, if DNA yako by chance itabaki hapo.
Mm. Mm.
If hamtaoana naye, awane na mtu mwingine. Huo msee ampe mimba.
Mm.
Kunaweza kuwa it is a very small probability, but kuna kuwa na hizo chances za huo mtu hafuanani baba yake, hafuanani mama yake.
Ako tu.
Unajua anafanana nani?
Mm.
Wewe.
I was just chilling.
Ulikuwa sasa DNA ikipimwa ni ya baba yake.
Mkaniekelelea mimba hivyo. Na sikatai, lakini sasa now the other person ako I was just chilling, I mean.
Sawa? Lakini wakiangalia umetulia tu huko tu. Una mashati.
Eh, actually I had it's about something.
We bibi yangu.
Ebu guys go look about microchimerism. I guess it's the same thing.
Eh.
Hey, cause actually nilisikianga also hiyo form ya kulalalala na madem wengi, alafu by instance you happen to mwaga ndani. Unajua semen yako bro inakuanga na DNA ka yote yako yote, hata kama alikuwa on her periods.
Nyingi.
Unajua kuna watu huku nje damu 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 mnapenda huku nje, unaona?
Hawatambui. Eh.
Alafu amwage tu, even though this lady ananyesha ama nini, already si amesha nini mwaga ndani.
Eh. Eh.
Trust me bro, hiyo ni DNA ushampatia hivyo.
But it doesn't happen always. But sometimes you baki.
Sio always, but high chances inakwanga hivyo, cause unajua tena mahali like huko ndani kwa dem huko si ni zile my internal parts sasa.
Do you know what usually happens? Unaona leo ukilala na dem mara ya kwanza. Leo mkulane, leo ni mara yenu ya kwanza kupatana. Hizo sperm zako za kwanza zikiingia, mwili yake yu register hizo sperms kama foreign object. So sperm zako za kwanza mwili yake yu huenda kuwa hizo sperms. Sawa? Juu inaitreat kama bacteria ama kitu yenye inafaa kuuliwa. Because haijui. So ziuliwa. After hiyo process imekaakaa sana, mwili yake inaanza kuiambia hii ni kitu yenye tunajua. So inaenda inatengeneza photocopy. Inajiambia
Hii tushaiona hii. Hii tushaiona.
hizi ni zetu na hazikutumiza last time. So ndio siko na photocopy. I guess sasa hii photocopy ya chenye ilichukua ndio sasa wewe inashiki.
Inashikilia hapo.
So mwingine akikuja na yeye alete zake.
Zinaanza eu.
So kuna kwa na kamisfire. Tunapewa hizi vitu.
Actually, unajua it brings about, I don't know if umesema stories za disabilities. Actually, it brings about at some point, not always, at some point it might bring about disabilities.
Wala?
Yes.
Aya.
I did ako ka research ka kusoma ako ka article ka microchimerism. Ilisemekananga at most dem amezoea kulua hivyo raw na inafika to, like to some point guys wana coming high and everything, like hata not even kukam ndani, ona hapo tu juu, unajua still bado itasakiwa, itashikwa tu kidogo na hiyo fluid zake, na of course unajua like stuff zi flow kwa fluids.
Itashikwa. Itavutwa. Itaingia.
Ufanye hivyo mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua of course kwa some other people kuna different genetic makeups. Kuna msee kwa utanot kuna mtu ako hivi, kuna msee mwingine utanot kuna mtu ako hivi. Sana imagine bringing all that umechanganisha.
Umezichanganisha huko hivyo ndani.
Ilisemekana like it brings about stories za ma disability.
Juu hata mwili yenyewe imechanganyikiwa hata haijui.
Cause already umechanganisha mwili, cause each and every person una welcome ni akili ako I think I've messed up.
Anakuja na stoko yake.
Mwingine, "Ah, I've messed up."
Wana set foundation tu.
Mwingine, "Ah, I've messed up." So by the time una settle uko Mungu nipe bwana, unapewa bwana, lakini anakushow unakumbuka kuna mahali ulikuwa unafanya fanya.
Nipe. Ulisheza sheza sana. Yes. That is one aspect of it. Remember, sometimes disability comes from different factors.
Cause one thing watu wana like one thing people do wonder is kwetu hatuna hii but iko hii.
Hiyo ni research moja.
Disability, it's not a must uone mtu ako na mental issues. Stammering is also a disability.
Disabilities.
Hizi ma ADHD, sijui ma HDMI, hizo zote hizo ni ma disability hizo, unaona?
Blood pressure, sijui nini.
Ma LGBTQ, HDTV plus AV zote, PS zote hizo ni ma disability.
LGBTQ, HDTV plus. Unashindwa.
Mnashangaa kunaendanga aje, but anyway.
Hebu sasa tuongelea kiasi about disability. It's a sensitive topic, so hatutacheza nayo sana.
Okay.
Umenye na town ukajiuliza, watu wengine wanakuwa disabled hawa.
Wale huko waki
Kuna madhe Westlands.
Nampitanga tu. Eh, bro, leo si unipeka kitu. Kesho si unipeka kitu. So nikampe. Lakini ameniomba daily mpaka nikakasirika. So day fulani aliniomba ile tu kukasirika niko ah. So ako like, ah, we na wewe, kwani? Nilisikia hiyo, ah, we na wewe. Niko the entitlement. I'm waking up kwenda kutafuta, ningekuwa nayo mimi ningekuwa nimelala. Leo nikitoka job naamua kuangalia huyu madhe tena. Naona miguu zake zote ni big. Majority of disabled people.
Ile ya kundona ile inakaa big ya.
Yes. No, ni normal size. Majority of people who are crippled juu muscle zao hazitumiki, wanakuwa wamekonda sana.
Na hiyo
Nikiangalia mguu mimi naona ni ya mtu kawaida hii. Na niangalia na nikaona nikalenga hiyo riba. And then kukakaa na cheki alifanya hivi tu zake.
Zimemove.
Niko maba.
Uko
Manze. But then, I feel si ubebe ujinga sana na hawa watu. Juu at some point nakanga chini niko I have no I know sometimes, yes, if mtu mwenye ako able hata yeye kupata pesa ni shida, what about you? But at some point, apart from kuomba pesa, sununue hata tuswiti uweke hapo hivyo.
But it is actually like a nini,
Supike hata tunjugu nyumbani. Pika hata tunjugu weke hapo hivyo. You know, diversify your portfolio. But tunakuwa tumepewa ile mentality ya
omba. Omba.
I think it's something that needs to be discussed because our watu with that mentality, it's not the best.
Because you know, actually we might actually like talk about it. Mtu mwingine hapa kae aseme hii tunaongelelea aje hawa wasee bla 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 bla, but the question is umse atakupata tao utamlenganisha? Facts.
Hata huyo mwenye anatujaji hata yeye atamlenga.
Utamlenga hata huyo mwenye ana judge hapa hivi atalenga tu huyo msee. Kwanza atamwona from a distance, anakaa mtu hivi. The first thing atafanya ni unaona hivi, unaona sisi at least utaka hivi chini useme hata tunakumbuka like this guy mwenye alitupatanga Sunday fulani akatuomba nini maziwa. Unaona? Apparently those guys who say mfanyange vitu venye like venye inafaa ndio the first ones kuona mtu kama huyo ako.
Wanamhepa.
So unakumbukanga those people.
Nakumbuka bedhi wakimlenga design nini hata haiko. Na alikuwa anaomba pesa, alikuwa anaomba chakula.
Chakula literally.
Bedhi alikuwa anaomba chakula. Hakuwa anaomba pesa.
Like hata mimi nasemangaje, okay, sina issue na wewe kwamba doa manini, but for some mtu, okay, sorry to judge, but mtu ako na glue anataka kinde, anakushomia kudishi, ataifanyia nini?
Ataenda kubuy glue ingine.
Ataenda tu a refill glue. But mimi nasemanga tu one thing, if at all ningekuanga na uwezo, me I'd rather buy food.
Huyo huyo. Wala nitakubaia chakula.
Niwapatie.
Shida unawabaianga unga, wanaenda kuuza hiyo unga.
No, that's the problem.
Hiyo sasa ndio inakuwa anyway, ni sawa tu.
But guys, mkipatanga such guys huko nje, just help them. Help them.
Yeah.
Wasaidieni tu.
But at the same time, we need to find a way to empower these people.
Just help them too. But they actually, like I believe to jobs tu tudogo tudogo tu wakipatiwa tu iko better.
Tudogo tudogo tukujiwezesha. Cause kuombaomba 10 bob.
Cause bro, hata like nikushow, we're in a country where mtu akiongelelea kitu atakuwa judged, but mwenye anamjudge ndio ame actualize kwa ground sasa.
Anaifanya. And that's a fact.
Unaona? Hii ni fact hizi. Cause me I believe one thing. Bro, saidia mtu alafu ongea basi. Sema lakini ukienda nje, shika, shika. By the way, nasemanga if at all niko na uwezo, shikeni. Not cash. Food.
Food stuff.
Shikeni food. Shikeni.
Haya. Twende on more news.
Moving on swiftly. Shika mdomo moja.
Mbona?
Anyway, hii inakuwa. Utakata hiyo part.
Kuna church ilichomwa last Sunday. Sawa? Mi nilistuka, why would you burn a church? Because Kenya is such a religious country.
Yeah.
I decided to do my research on it. And I figured out what was happening.
What happened?
So I'm going to give you a background story. Ndio uelewe watu walifikaje kuchoma church. Haya, wacha sasa nikuanzie sasa Ruiru. What was happening?
Loilo.
Madhe fulani anakuja. Ati hapana, tumekataa vijana wetu hawatafanya Kwanza alikuwa Mkikuyu. Nitwarega.
Lakini Wakikuyu huwanga tunachoma.
Manze, tukiamua kuchoma si uchoma.
By the way, sisi watu tuna ban.
Sawa.
Mtatujua aje.
Sawa. Ah, wakavunja mabati mpaka makarao wakakuja. Hold that story. Let me now show you why they were shouting. Let's go to Nakuru. Kuna ninja inaendeshanga tuktuk. Inabebanga watu na tuktuk. So alikuwa anabebanga this one particular person. This guy alikuwa anampeanga thao moja. Place ya 50, place ya so thao. Na anamwambia kana hiyo change.
Mungu nibariki.
Sawa. Wacha uone what those zitakuja na nini.
Okay.
Aya, huyu msee akamwambia de moja, mi nimefungua ma branches Nairobi za makanisa, ndio naenda kuzishughulikia zipikipik. Akamwambia sawa. Wakapoteleana for like 6-7 months. Huyu msee akarudi akampigia, akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko hapa lakini mi tuktuk yangu ilichotwa. Akamwambia haina shida, we basi kuja wewe. Aya, wakaenda wakapatana. Akamwambia unataka kukunywa? Ako like sawa, mimi sina shida. Akamwambia hata ni kazi nataka kukutafutia. Wakaenda wakapatana kwa klabu, wakabai. Akamwambia juu mimi ni mpasta na watu wenye tunaserve nao wanakuanga hapa hivi, tuwe tukakunywa wapi? Nje kwa gari, niko na Probox. Wakaenda kwa hiyo Probox. Wakaanza kukunywa. Huyu mzee kuangalia nyuma hii Probox, anaona mattress. Huyu mzee akamuuliza, hii mattress ni ya nini? Akamwambia hapana, ni mzee anafanya kazi, yeye yulala hapo hivyo, haina shida. So akaanza kumuuliza kuhusu hiyo kazi. Akamwambia hii kazi itakuwa ikikulipa, nimeona niliota usiku na ikaniambia ni wewe, it is you. It is you.
Okay.
He! Ninja akienda kugonga sipi yake, anasikia nguvu imemuishia kwa mwili. Haya, si akajambia labda nikukunywa. Lakini anaangalia ile tea yenye amekunywa, haiko huku, iko hapa. Au. But akadoze off. Kitu inamuamsha ni uchungu.
Usiniambie ni huko nyuma.
Kwani ni wapi pengine?
Oh God.
Anaamka anasikia kuna mtu nyuma yake.
Hadi okay.
Sawa?
Wait, anaamka anasikia mtu nyuma.
Anaamka mtu nyuma yake. Fuck, shetani ya shingo. Fuck. Fuck the devil man.
Goja, wacha nielewe vizuri. Huyu mtu anaamka anapata kuna mtu. Sio ati anasikia uchungu bila mtu. Ni anapata kuna mtu Oh God.
ndani yake. Alafu unasikia venye anamwambia ati pole pole, ni shetani anafanya nifanye hivi.
What the fuck?
You imagine?
Now Who's being
He's dragged up. This guy mwenye aliitwa.
Sasa.
So because he's drugged up, he can't fight him. So in the process so anaanza kutusiana. Wewe upo wewe mara wewe niki unacheka wewe,
But still, do you know that is very, by the hii ni kitu serious.
Man, manzi, that's the
Because, by the I prefer dishi mtu akiwa on his right mind.
Manze.
Why take, by the mbona ukule msee kama asha hiyo hata bro, hausikii hivi ukiangalia mtu hivi na hayuko rada?
Do you know- Koinange, unaweza lipa malaya like extra umkule haga.
Okay, Hiyo sawa, sina issue na hiyo.
So wewe kwenda kufanya hivyo. Then
Why do someone kama hayuko, like hayuko rada?
Aya. Unasikia msee ana pass out in the process. Anaamka asubuhi. Anastaga tu nje hiyo gari. Anaulizwa, "We, kwani ujuangi huyu mtu hufai kuchill naye?" Ako mbona mkuniambia, "Hey, tulifikiria we labda we ni wa." So he apparently has been doing that. So he came wapi? Nairobi. Hey, si ameanza Ruiru hiyo ujinga. Ah, wamama watamtolerate. So that's how that church got burnt down. Guy,
God damn. Why?
Why do that? As in that, bro, mbona unanyang'anya mtu dignity yake hivyo?
Manze, a man.
Ah, manze. Leave alone a man, a human being. But it's not being a man.
But yeah, honestly, because I believe hata kuna maboys huku nje wana take the same advantage kwa ladies. Acha nimwekee ka kitu a zone out. Bro, wacha nifanye hivyo nikijua uko on your right mind.
Tulikubaliana unanipea.
Unaona?
Eh.
It is a thing tumelewa ika happen.
It is another thing wewe umembleki, mimi niko sober nakuja naingia.
Wewe uko sober, una take advantages.
Ah bro, hii ni rape.
Ah man. But you consider rape.
That is rape. But that's rape.
Hiyo you consider. Juu unajua the next thing ni sisi tutapata watu hii.
Shit. Basi uongo. Hebu sasa imagine DNA yako imeshika imeshika ya ndu mengine.
Fuck. Fuck. Sijui nani tulikuwa tunabonga naye jana. Nilimuuliza tu. Alipigiwa na namba fulani akaambiwa, so ilikuwa spam number. But hiyo namba ilikuwa inamuuliza, have you been assaulted, so you are trying to get a survey. Kwanza hata saa si ndio nilikanyagia kwanza. Ni process kwanza hiyo information. Umepigiwa na namba ya gender based violence, umeassaultiwa. So they are trying to follow up on you. So kwanza nikauliza msee ile tu like, yo, kwani ulifanyia hivi nikuniambia? Ako like, see, but hiyo namba imekuambia hivi. Alo si akanionyesha, si uone hata hii namba imeandikwa ni spam number kwa Truecaller.
But it's very weird ikipata mtu tu hivyo tu. Like unajua kuna hawa watu ma hizi frauds hizi ni zingine tu.
Hiyo ilikuwa fraud ile.
Alafu hii agenda hii agenda hii.
Okay, besides the point, but the thing is, so ikabidi tumeongea na huyu msee. Niko like, hii kitu ingekufanyikia sasa. Like nilistu, because I pictured myself one day having a daughter, having a wife, and then nisikie kitu kama hiyo imewahi fanyika. For hiyo heri niende Kamiti juu nitaua mtu. Ile hata ile msichana wangu aniambie ati boyfriend yake amempiga. Well, na tuende kwa nyumba hiyo boyfriend. Buda, si ulipiga mtoto wangu kuja sasa tu. Ulipigia walai, you beat up my daughter.
By the way, sio uongo.
Si ulimkujia ngumi? Aya, kuja.
By the way, ukunjie msichana wangu.
Haki ya nani heri?
Ah bro, tunakunjanga wote.
Haki ya nani? Haki walai. Walai hata mimi nina kumkujia kwake.
Why?
Okay, do you know ukiwahi taka kufilisha mtu hiyo uchungu, tuseme upige demu yako. Demu yako aende ambie baba yake. Baba yake tuseme akuja apige madhe yako. Unajua hiyo uchungu haitawahi kukutoka ever, haitawahi kukutoka.
But then haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Hapo ndio utaelewa uchungu huyo mzae.
Si ni kama hata kuna video na cheki, I don't know if it was okay, it was from a movie. There are some dudes wali try ku sexual harass a lady. Little did they know huyo dem ni mtu wa jina kubwa. Unajua huyu dude alishikwa akafungwa kwa meza hivi.
Ay, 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 ay.
Akaambiwa sasa wewe kenye ulifanyia msichana wangu utakipata wewe.
Hata hatutakuua.
Tukasikia ninja.
Fuck.
Ninja. Inafanya ni mshipi.
Wale utaitanga.
Bro, yaani ndume umelala hivi.
Feel the pain yenye ulifanya huyo dem asikie ukimfanyia hivyo.
Bro, by the way, mimi nasemanga rape mtu urepiwe pia.
Fanya hivyo walai. And I wish court zetu zingeanza kukua ile ya practical ya you raped someone, you are getting sodomized.
Na ni mtu of the same sex. Ndume kama hivyo ulirape dem, wacha ndume itu ikuje kurape.
Do you know the chance, unaona, if you ever rape someone, chances of you going to prison are very minimal. Iko, but they are very minimal.
Ni kidogo. Hata usipelekwe prison. Wewe ndio kuja ufanyiwe hivyo.
Fanyiwe hivyo.
Achiliwa bro, huwezi recover hiyo shit.
Walai, you will never recover. I swear, walai.
Huwezi recover. Do trust me, ukienda prison juu ya rape, hata kama utatoka I don't know how many years to come. Bro, repiwa pia wewe tu usikie hiyo uchungu.
Yaani utakuwa unalala hivi uko.
Utakuwa unashikilia shonde haishikiliki.
Alafu time yenye mabesti wako wanabonga story ka hiyo ama uone guessing.
Imetoka tu.
Guessing tu ianze.
Kwanza unakumbuka like wewe ni ndume ulishikwa hadi hivi shingo.
Walai, make sure like amefeel hiyo uchungu ya chenye alifanya.
What the fuck? Hebu imagine.
Paka umshow you're my bitch.
Jamaa tumeshikwa shingo umefanywa hivi.
Una spank hiyo matako nini?
Unaspankiwa. Manze mfanyiwe hivyo nyinyi marepist.
Do you know itapungua? Hakuna kitu.
But mimi nasemanga tu one thing. Vitu kama hizi, if only the law allowed. Kukuwa tuna wale tu mabazenga, hiyo ndio kazi yao. Eh?
Wanangoja tu.
Na ni mtu ako packed.
Hata unaambiwa sign up.
Na ni mzee amepack.
If unanyimwa Sign up.
Bas.
Tu.
Na ni mse ako packed. Sio vitu ndogo ndogo. Kitu.
Amebeba.
Unaingizwa unasikia ati venye dema anakushingi na ati lisikia iko huku.
Acha nikwambie.
Pia wewe usikie hiyo kitu.
Acha nikwambie, tuseme rape cases zilikuwa hapa.
Haki zitashuka ufala.
Guy, zitashuka.
Zitashuka.
Maninja zitaingizia.
Hiyo.
Hii Pedophiles.
How? Pedophile? Nani wengine hufanyanga hizo shit hizo?
Mapedophile kwanza sana sana.
Sana sana hao. Bro, mimi by the way, I can be like, mnataka hilo ipasiwe. Where can I sign? What letter?
Ni ile unaona tu high school ako. Sasa Eric. Matako hapana. Na. But
These are my private part. Private part.
these are my private part.
No one should touch the jaribu. Try.
Man, fuck. But sorry to all the people who ever experienced such.
But we are not like atuchukuli like as a joke. We know hata someone who might be watching it anaweza kuwa like a victim of rape.
Yeah, I know it's something serious. Yeah.
But all we are trying to do is we are trying to like sort of come up with a way ile yenye itapunguza hizi vitu.
Man, kuna vitu hata hazifai hata kuongelelewa kwa koti. I don't think.
Cause bro, I don't think such things should be hata in court. Ni ukishikwa, ukishikwa, pewa kiboko yako, achiliwa enda.
Kwanza mtoto wa shule, hapana. And na utolewe makende in the process.
Bro, utaenda ukihara hiyo njia ukienda hadi kwenyu.
Na utolewe makende.
Hata usitolewe makende, wewe tu eko za haga wewe kama. Unajua like haujui how it feels.
By the way, those balls will never be the same.
By the way, trust you me, hautaifeel hivyo tena.
Lakini kuna ninja huku hivi nje. Kai, labda hata kikwerotic huko hivyo tu kina Kimani.
By the way, huwezi.
Anyway, ni sawa. Haya, tuendelee. Trump is making headlines vibaya sana. Umesikia America had a budget of $8 million.
Yeah, ilikuwa ni hizo nini alphabets.
Wachana hata na alpha. Yes, kulikuwa na alphabet.
Ilikuwa ni ya nini? Yeah, kulikuwa na alphabets na sijui nyingine ilikuwa ya nini.
Moja ilikuwa ya kutoa panya zikuwe transgender.
Eh?
8 million. Okay, acha ni put into Kenyan perspectives. 800 million iliwekwa kando to transform rats into transgender. Panya ndume ifanywe dem. Dem ndume. You wonder.
Panya was just chilling.
That was, by the way, we imagine
Eating clothes and corn.
iko tu hivi.
Imeshikwa tu ishachinjwa imewekwa kwenye gwado.
Ah, nika ile.
Imeshikwa tu ikikula nguo zake tu pale hivyo. Ikekwa tu vitu hata like hazijekwa na
Bro, what the fuck is happening? Juu kulikuwa mpaka na budget ya Africa, sijui 80 million ama ngapi ya Lesotho. This is just one country to promote LGBTQ HDTV in HDMI TV.
HDMI.
What the fuck?
But I don't know.
Tukimaliza hii kitu nitakuonyesha kuna offices ziko Hurlingham. Ah, nishasema kuna offices.
Ziko tu mahali.
Do you know you get paid hata kupeleka watu huko? Walai, there's a time I almost applied for those jobs. Hey, wanalipa pesa ingine fiti bwana. Hey.
Kidogo hata uende.
Hey, if makeup ndio itafanya ndio inanizuia kukuwa tajiri.
Kidogo kidogo tunakuja huku tunakuona una fight for Miss Africa. Pale hivyo tuko na lipstick tu tunakuja sijui.
Ande nakumbuka, haya tena narudi.
Bro, mali naweza kwa hiyo sasa nitakurushia mawe. By the way, hautajua mahali imetoka. But trust you me. Kuna kitu tu itakuwa tu hapa hivi.
Nitagongwa hivi niko. Haya. Yeah, nagonga LGBTQ HDTV HDMI plus TV 65 inch screen na mawe 22 kg.
Wewe hapana. Hakuna.
Hapana.
Hapana hii maneno. Unaguza KBC.
Utauliwa.
Bro.
The worst thing you can ever do in this world, touch a lady, touch a child, touch an animal, and the LGBTQ people.
And an elderly. Unaitwa elderlies.
Elderly hata sidhani anakuwa kwa hesabu.
Kuna wale ukiguza madam.
In Africa, don't touch an elderly person. In America.
We, Afrika utavuru.
In America.
Kwanza ati wasikie ulikuwa ukiambiwa kitu na ati na mzee ukamfanya bro.
Ama uka. Ay, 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 ay.
Utatii.
Death sentence. Do you have anything else to add?
Me, I don't think I have anything else to add. But guys, venye tulianzia hii kitu tulisema kidogo mfike kule Mtandaoni.
Spotify, Instagram, Facebook, YouTube, the F-Tab Pod.
Mkafanye fanye ile 1 2 3.
Please guys, kindly follow and subscribe. Share to your friends as much as possible.
Also pia mkiacha comments hatuwezi chali.
Yeah.
By the way guys, acheni comments tujue tu mahali pia sisi tunaangukia sasa. You know guys, hiyo shit itatu help to try ku rank up kidogo.
To elevate to the next level.
But it's been nice. So see ya guys till we meet again. Episode 28 next, huh? Ndio.
Yeah.
Yeah, so guys stay tuned. Finya kengele pale YouTube, alafu mtapata notifications. But anyways, tusemeko nini?
LGBTQ, HDTV, HDMI, 65 inch.
Zote. Anyways, atito, eh?
Subscribe.
Wana asemanga aje? Atia? Hii kitu wanaisemanga aje?
Is a wrap.
Adios. Adios musasos.
Muchachos. Peace.
Peace out guys.